Siku ya Jumapili.
First service starts at 7 to 8:20.
Ibada ya kwanza inaanza saa 1 hadi saa 2:20.
Second service, it starts 8:30 to 9 to 10:30.
Ya pili inaanza saa 2:20 mpaka saa 4:30.
And the third service, it starts at 10:30 to 1.
Ibada ya tatu saa 4:30 hadi saa 7.
Today we have a lot of things to do.
Leo tuko na vitu vingi vya kufanya,
That's why I need to go according to the time.
ndipo nataka niende na muda.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And also I urge the person who will read the third service
Pia naomba yule ambaye atakuja kwa ibada ya tatu
by 11:30.
saa 5:30.
Just keep time. Keep time. Hallelujah.
Amen.
By 11:30, make sure you'll handle a microphone to me
Saa 5:30 unipatie kipaza sauti.
so that you will not go late, so that I will be able to finish by 1.
Tusiende kuchelewa. Niwe na uwezo wa kumaliza by saa 7.
But if you continue, expect me to make you to go to continue up to 2.
Unapoendelea zaidi tutaendelea hadi saa 8.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I need more than an 1.5 hour.
Nahitaji niwe na lisali moja na nusu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
Normally in our weekday services are still on
Ibada za katikati ya wiki bado ziko
from Wednesday to Friday,
kuanzia Jumatano hadi Ijumaa.
from 5 to 6:20 or 6:30.
Kuanzia saa 11 hadi saa 12:20.
You are most welcome to those services.
Umekaribishwa kwa hizo ibada.
I want to talk about persistence.
Kusisitiza.
Persistence.
Kusisitiza.
Persistence is ability. Ni uwezo. Persistence is ability
Kusisitiza ni uwezo
to maintain an action, to maintain an action, regardless of your feeling, regardless whatever you go through.
pamoja na zile hisia ambazo unapitia.
It is ability to continue
Ni uwezo wa kuendelea.
when you feel like quitting.
Unapohisi unatoka.
When you feel like quitting, but you must persist.
Unapohisi unatoka. Lakini lazima usisitize.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That's why I want to talk about persistence.
Ndipo nataka kuongea kuhusu kusisitiza.
Many of us, may you feel like quitting,
Wengi wetu unahisi kutoka.
but I have come to tell you, persist in that situation.
Nakuja nikwambie, sisitiza kwa hiyo hali,
God is going to make you to come out in that situation.
Mungu atakufanya utoke katika ile hali.
Because when you persist, there are things that you are going to receive.
Unaposisitiza kuna vitu ambazo utapokea.
There are things that you are going to receive in the mighty name of Jesus.
Kuna vitu ambazo utapokea kwa jina la Yesu.
No matter your feelings.
Haijalishi hisia zako.
But I have come to tell you, persist.
Kuja nikwambie, sisitiza.
Persist.
Sisitiza.
Hallelujah.
Amen.
Let us open the book of Genesis 26.
Mwanzo 26.
And the other person can open the book of Matthew 15,
Mwingine afungue Mathayo 15.
21 to 28 Matthew.
21 Mathayo hadi 28.
Then Genesis 26 verse 18.
Mwanzo 26:15.
These are two similar actions that happens to these women and men of God.
Vitu ambazo zilitokea kwa watu wa Mungu.
And it is the same thing that can happen to our lives.
Kitu ambacho kinaweza kikatokea katika maisha yetu.
But we must persist.
Lazima tusisitize.
The Bible says in Genesis 26 verse 18, and Isaac digged again the wells of the water which they had digged in the days of Abraham, his father. For the Philistines had stopped them after the death of Abraham. And he called the name by which his father had called them. And Isaac's servants dig in a valley and found there a wall of springs of water. And the headman and the girl did strive with Isaac. Headman says, the water is ours. And they called the name of the wall Eseki, because they strove with him. And they dig another well and strove for that also. And he called the name of it Sitnah. And he moved from hence and dig another well. And for that they strove not. And he called the name of it Rehoboth. He said, for now the Lord has made a room for me, for us, and we shall fruitful in the land.
Kwa Kiswahili inasema kuanzia mstari wa 15. Inasema, na vile visima vyote vilivyochimbwa watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. 16. Abimeleki akawaambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina yafuatayo, majina alivyoviita babaye. 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile mbonde, wakapata kisima cha maji yanavyobubujika. 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Somebody can read for me Matthew 15:21 to 28.
Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou Son of David. My daughter is grievously vexed with a devil. But he answered her not a word. And his disciples came and brought him, saying, Send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. And she said, Truth, Lord, yet The dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Amen.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
This is about persistence.
Hii ni kusisitiza.
Because persistence is ability to maintain an action.
Kwa sababu kusisitiza ni uwezo
To maintain an action.
kuendeleza kitendo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
That's why I have come and have read these two books.
Ndipo nimesoma hivi vitabu viwili.
And these books talks about persistence.
Hizi vitabu zinaongelea kuhusu kusisitiza.
If you look about Genesis 26 verse 18 to 23, you will find Isaac persisted.
Mwanzo 26 utapata Isaka alisisitiza.
Sometimes in life, you need something.
Wakati mwingine katika maisha unahitaji kitu.
You need something.
Unahitaji kitu.
You need to persist.
Inatakikana usisitize.
You need to persist.
Inatakikana usisitize.
Because we have read about Isaac.
Umesoma historia ya Isaka.
And Isaac, the Bible says, there were wells were dug in the time of his father.
Biblia inasema kulikuwa na visima viliweza kuchimbwa wakati wa babaye,
But he decided to go and dig them again.
lakini akaamua kurudi na kuchimba tena.
He persisted.
Akasisitiza.
He persisted.
Akasisitiza.
I have come to tell you, there are things that you have been searching.
Ngoja nikwambie, kuna vitu ambazo umekuwa ukitafuta.
It is your time to go back and persist, to go back and look them again.
Wakati wako uende na usisitize, uende uviangalie tena, maana Mungu anahitaji mtu ambaye anaweza akasisitiza.
Because God needs somebody who can persist. Remember also the story of Elijah.
Kumbuka historia ya Elisha, akamwambia
He told her, 3.5 years, you are not going to have a lane.
miaka 3
You are not going to have a lane.
hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na mvua.
But after 3.5 years, Elijah came back.
Baada ya miaka 3 na nusu Elisha akaja tena.
And when he came back, he went to the mountain.
Aliporudi tena akaenda kwa mlima
And he continued persisting from number 1 to number 7.
na akaendelea kusisitiza kuanzia namba 1 hadi namba 7.
He was sending his servant until the 7th time.
Alikuwa anatuma mtumishi wake mpaka
You need to go back and persist in whatever you have been looking, in whatever you have been praying.
kana urudi nyuma na usisitize na kile ambacho umekuwa ukitafuta, kile ambacho umekuwa ukiombea,
Maybe you have been praying for a long time, but I have come to tell you, go and persist, because through persisting,
umekuwa ukiombea kwa muda mrefu. Mwambie rudi na usisitize. Unaposisitiza kupitia kwa kusisitiza, Mungu ataingia,
God will intervene. God will be sure.
Mungu ataonekana.
Mungu atajidhihirisha. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Most of us, we don't persist.
Wengi wetu
When you pray, you leave the prayer that you prayed there.
tunapoomba tunaacha kila ambacho tumeombea hapo, lakini Mungu anahitaji mtu ambaye anasisitiza.
But God needs somebody who persists. You need to go and knock and knock again.
Uende ubishe na ubishe na ubishe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Be the month of August.
Ikiwa ni mwezi wa 8,
You need to go back to your God and tell God, I have been expecting something.
takikana urudi kwa Mungu wako, mwambie Mungu, kuna kitu nimekuwa nikitarajia,
I have been expecting something.
kuna kitu nilikuwa nangojea kuja kwako, nimekuja tena,
I have come to you. I have come again. I have come to you so that you can intervene to my situation.
kuja kwako uweze kuingilia kati kwa hali yangu,
So that you can intervene to whatever I have been praying for.
uweze kuingilia kwa kile ambacho nimekuwa nikiombea.
You have heard about the woman.
Umesikia historia yule mwanamke,
This woman in Matthew 15:21 to 28.
Mathayo 15.
If you could be this woman, you could have already left.
Kama ungekuwa yule mwanamke,
What you could have left and go on your ways.
Ungeacha na ukaenda kwa njia zako.
But this woman persisted.
Lakini huyu mwanamke alisisitiza.
The disciples were against her, but she continued persisting.
Wanafunzi walikuwa kinyume yake, lakini aliendelea kusisitiza.
We need to be like this woman who persisted until God, until Jesus do something to her life.
Tena tuwe kama huyu mwanamke ambaye alisisitiza mpaka Mungu akafanya kitu katika maisha yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sometimes we need to persist.
Wakati mwingine takana tusisitize.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Maybe you are here,
Waweza kuwa kwa mahali hapa
you feel like quitting.
wahisi utoke.
I have come to encourage you.
Nimekuja nikutie moyo,
Don't quit.
usitoke.
God and Lord does not need people who quit to the race.
Mungu hahitaji wale ambao wanatoka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you are in the race,
Unapokuwa kwa mashindano
don't quit.
usitoke
You must fight until you receive whatever belongs to you.
mpaka upigane, mpaka upate kile ambacho ni chako.
If you look about the woman who prayed for 12 good years, the Bible says he went all over.
Unapoangalia mwanamke ambaye aliomba kwa miaka 12, Biblia inasema alienda kila mahali,
He went to look for many doctors and wizards and witch doctors.
aliangalia madaktari wengi, lakini alipoamua
But when he decided to go before his maker, he persisted.
kwenda kwa muumba wake alisisitiza.
There are a lot of people where Jesus was.
Kulikuwa na watu wengi pale Kristo alikuwa, lakini mwanamke akaamua,
But this woman, he decided, no matter how many people I found there, but I want only to touch his cloth.
haijalishi ni watu wangapi nitapata mahali pale, lakini nahitaji niguse nguo zake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
It is about persistence.
Ni kusisitiza.
Because when you persist,
Unaposisitiza,
God shows himself.
Mungu anajionyesha mwenyewe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. When you persist,
Unaposisitiza
it broke the forces of resistance. It breaks the forces of persistence.
inavunja nguvu za kusisitiza.
Praise the name of Jesus.
Amen.
There are a lot of things
Kuna vitu vingi
when you pray to God, the devil is there to persist to your prayer.
unapoomba kwa Mungu, shetani yuko pale asisitize kwa maombi yako,
But through persisting, it blocked everything.
lakini kupitia kwa kusisitiza inavunja kila kitu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Isaac,
Isaka
if he could go back and dug the well, and live, because the Philistines, they have fought with him.
kama angechimba visima alafu aziache kwa kuwa Wafilisti walikuwa wanapigana na yeye,
He could not persist.
angesisitiza,
We could not read about him today.
hatungesoma historia yake leo, lakini tunaisoma
But we are reading about the Isaac and about the Philistines because Isaac persisted.
kwa Isaka na Wafilisti, kwa kuwa Isaka alisisitiza.
Hallelujah.
Amen.
That's why when we persist,
Ndipo tunaposisitiza
it breaks all the forces
inavunja zile nguvu
of persistence.
za kusisitiza.
Just look for an example.
Angalia kwa mfano,
When you are told there is no vacancy
unapoambiwa hakuna nafasi
for somewhere you have been expecting for a work,
mahali ulikuwa unatarajia kwa kazi,
and you continue persisting there,
na uendelee kusisitiza mahali pale,
always the person who is in charge, he will come to you and ask you, What do you want?
yule mtu yuko mahali pale atakuja kwako na akuulize, Wahitaji nini?
But when you don't persist,
Unapokosa kusisitiza,
nobody will ask you what you want.
hakuna mtu ambaye atakuuliza wahitaji nini.
It is the same way when we pray, we need also to go back and going back and going back until the forces of darkness bow down.
Ni kama hivi tunapoomba, atakana tuende tena na kwa kurudi tena na kurudi tena mpaka ile nguvu ya giza iende chini.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. Look about the disciples.
Angalia wanafunzi
They came even close to Jesus.
walipatia Kristo hata nguo,
And they came close to Jesus
walikuja karibu na Kristo
and they tell Jesus, can we chase this woman?
na wakamwambia Kristo, tunaweza tukafukuza huyu mwanamke?
Praise the name of Jesus.
Amen.
They tried to chase the woman, but the woman persisted.
Walitaka kumfukuza yule mwanamke, lakini yule mwanamke akasisitiza.
And even Jesus himself, the Bible says, he was quiet.
Hata Kristo mwenyewe, Biblia inasema alikuwa mwerevu, alikuwa amenyamaza.
Quiet. Also, you say pronunciation. You know, my brother there today is laughing. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, Jesus was quiet until this woman persisted.
Biblia inasema Kristo akawa amenyamaza mpaka huyu mwanamke akasisitiza, na ile nguvu
And the forces were now down because he have decided to persist.
zikawa chini, kwa kuwa aliamua kusisitiza.
I have come to tell you, as brothers and sisters in Christ, we need in the month of August to persist in prayer until our doors are open.
Nakuja nikwambie kama ndugu zangu kwa Kristo, atakaja katika mwezi wa 8 tusisitize kwa maombi mpaka milango yetu ifunguke.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He could not fear
Hakuogopa
what people will say.
kile ambacho watu wataongea.
The woman who has been in bleeding for 12 good years,
Yule mwanamke ambaye alitokwa na damu kwa miaka 12 hakuogopa,
he could not fear because he knew it is the time for all the forces of persistence.
maana alijua ni wakati kwa zile nguvu za kusisitiza
We will go down.
ziende chini. Wakati mwingine
Sometimes we don't need to fear.
haitakani tuwe watu waoga, haitakana tujue
We need to know our God is in control.
Mungu wetu ana uwezo,
And because our God is in control, we need to persist.
na kwa kuwa ana uwezo haitakana tusisitize.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Another thing,
Kitu kingine,
when you persist,
unaposisitiza
it brings more peace
inaleta amani,
in your life.
inaleta amani nyingi kwa maisha yako,
Because you knew
kwa kuwa unajua
things are already happened and no more forces will stand against you.
vitu zinatendeka na hakuna nguvu nyingine itasimama kinyume na wewe.
Praise the name of Jesus. That's why the Bible says, Isaac, when he went 2 to 3 times, when he dug the wells 3 times, he knew these people, they will leave me and I'll have peace.
Biblia ikatuambia Isaka alipoenda mara mbili mara tatu, alipochimba zile visima mara tatu, akajua hawa watu wataniacha na nitakuwa na amani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And that's why if you read, you continue in verse 24,
Unapoendelea hapo 24,
he says, will be fruitful. We will be Fruitful. Tutazaa matunda. Praise the name of Jesus.
Amen.
Because he had peace.
Kwa kuwa alikuwa na amani.
You cannot be fruitful without peace.
Hauwezi ukazalisha kama huna amani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. But first,
Lakini kitu cha kwanza,
he break down all the forces.
akavunja zile nguvu.
After that, he knew peace will come and will move in all the areas.
Baada ya hiyo akajua amani inakuja na atasonga mji wote.
Praise the name of Jesus.
Amen.
It is about persistence.
Nikusisitiza.
I have come to tell you this morning, be the second day of the month of August.
Nakuja nikwambie asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa 8, sisitiza kwa maombi.
Persist in prayer. Persist in prayer.
Sisitiza kwa maombi.
Don't fear.
Usiogope.
Don't fear.
Usiogope.
Fear is the opposite of failing.
Uoga ni kinyume ya kuanguka.
When you fear, always devil sells fear to everybody.
Unapokuwa muoga, shetani anatuma uoga kwa kila mtu.
You will ask yourself,
Utajiuliza,
if can I be able to do this?
niko na uwezo wa kufanya hii?
But I have come to tell you, if Isaac persisted, you can also persist.
Lakini nimekuja nikwambie, kama Isaka alisisitiza, unaweza ukasisitiza.
If this mama, the woman of Canaan, persisted,
Kama huyu mwanamke alisisitiza,
also you can persist.
hata unaweza ukasisitiza.
If this woman who have been in breeding for 12 good years, he persisted, you also can persist.
Kama mwanamke alitoka na damu kwa miaka 12, alisisitiza, hata wewe unaweza ukasisitiza.
And God will fight for you.
Na Mungu atakupigania.
God is going to fight for our battle.
Mungu atapigana vita vyetu.
But God first needs somebody who persists.
Lakini kitu cha kwanza, anahitaji mtu ambaye anasisitiza.
Who persists.
Ambaye anasisitiza.
You cannot not be persisting, then you receive whatever you have been praying for.
Hauwezi ukawa si mtu wa kusisitiza na upate kile ambacho umekuwa unahitaji.
Unaombea.
Unaombea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you persist, God fill your need.
Unaposisitiza, Mungu anatimiza mahitaji yako.
Fills your need. Anahisi.
Anahisi mahitaji yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God cannot fill your needs if you are not persisting.
Mungu hawezi akahisi mahitaji yako kama wewe sio mtu wa kusisitiza.
There are some things we can pray and they can be done immediately.
Kuna vitu vingine tunaweza tukaombea, zinaweza zikafanyika wakati huo.
There are prayers we can pray.
Kuna mambo mengine tunaweza tukafanya,
They can remain for some days or some years to be answered.
yanaweza yakakaa kwa miaka yajibiwe, lakini Mungu anajua umeomba,
But God, He knows you have already prayed, but He's waiting for you to persist in that prayer that you made 20 years back, that you made 2 to 3 years back.
anangoja wewe usisitize kwa hayo maombi ambayo ulifanya miaka 20 iliyopita, miaka 2 iliyopita.
God needs somebody who can persist so that He can fill your need.
Mungu anahitaji mtu ambaye ahisi mahitaji yako.
Tuseme tu ukweli, kuna vitu watu tunaitisha kiholela tu, zimekuja kwa maombi. Lakini sometimes God needs seriousness. Praise the name of Jesus. You know, when you are serious for a certain prayer,
Wakati ule unaomba ukimaanisha,
God sometimes cannot answer at your own time.
Mungu hawezi akajibu kwa wakati wako, lakini unaposisitiza Mungu anakupatia,
But when you persist, God gave you. Because now He is feeling you need this.
kwa kuwa anahisi unahitaji, unahitaji.
You need that. Praise the name of Jesus.
Amen.
Persistence.
Kusisitiza.
For those who have come late, next time come early.
Wale ambao wamekuja kuchelewa, Jumapili kuja mapema.
Because you'll find ourselves by 10 we'll be moving to another next level,
Utapata saa 4 tunaendelea
to another service.
kwa ibada nyingine.
Because I have seen people are, when they have their own work, they are going early.
Kwa kuwa watu wakiwa na kwa kazi zao wanaendaga mapema.
But this for God, people, they come the way they want.
Lakini ya Mungu watu wanakuja vile wanataka.
Remember, God works in hours.
Kumbuka Mungu anafanya kwa masaa.
When you tell God, I will be starting the service at 10, He will send an angel before you.
Unapomwambia Mungu nitaanza ibada saa 4, atatuma malaika mbele yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you tell God, I'll be in the second or the first service, remember, God will be there at the appointed time.
Unapomwambia Mungu nitakuwa kwa ibada ya kwanza ama ya pili, kumbuka Mungu yuko mahali pale kwa ule wakati.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Be punctual in time. Be punctual in time.
Kuwa makini na muda.
Time is money.
Wakati ni pesa.
Time is money.
Wakati ni pesa.
Praise the name of Jesus. That's what you see in Genesis chapter 1.
Unapoona Mwanzo 1, Mungu alikuwa anafanya kwa wakati.
God was working in time. Everything that he says, let it be,
Kila kitu ambacho alisema wacha kiwe,
it came at the right time.
kilikuja kwa wakati wake.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus. That door has been closed.
Huo mlango ambao umefungwa,
God is able to open that door.
Mungu anaweza kufungua ule mlango.
That door of the work, that door of the marriage, that door, God can open it.
Huo mlango wa kazi, wa ndoa, Mungu anaweza akafungua.
Is through persisting.
Ni kupitia kwa kusisitiza.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
It is time for us to move to the next level of persisting.
Wakati wetu tusonge katika kiwango kingine cha kusisitiza.
Let us not live the way we have been living.
Tusiishi vile tumekuwa tukiishi.
Let us encourage ourselves
Wacha tujitie moyo
and persist in prayer.
na tusisitize kwa maombi.
Persist in prayer.
Kwa maombi.
Regardless
Haijalishi. Haijalishi
what you feel,
kile ambacho unahisi,
but continue persisting.
lakini endelea kusisitiza.
Regardless what people say, continue persisting in prayer.
Haijalishi kile ambacho, endelea kusisitiza kwa maombi.
Regardless what people plans, because what I know, the plans of God, they are not plans of men.
Haijalishi kile ambacho watu wamepanga. Maana kile ambacho najua, mipango ya Mungu sio kama mipango ya wanadamu.
Plans of God, they are different from our own plans.
Mipango ya Mungu ni tofauti na mipango yetu.
It is in Isaiah chapter 5,
Isaia
55 verse 8 to 9.
55 mstari wa
His thought is not our thoughts. His way are not our way. His way are not our ways.
njia zake si kama njia zetu.
That's why we need to persist in everything that you have been praying.
Ndipo takana tusisitize kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukiombea.
Persist in that thing.
Sisitiza kwa hicho kitu.
Persist in prayer.
Sisitiza kwa maombi, na Mungu atajibu maombi yako kwa jina la Yesu.
And God will answer your prayer. In the name of Jesus. May you stand on your feet.
Simama kwa miguu yako unaposisitiza,
As we persist, as we persist before our God, we want to persist.
unaposisitiza mbele za Mungu wetu. Nataka tusisitize.
We want to tell God, for a long time, we have been living in a certain limitations of life.
Mwambie Mungu, kwa muda mrefu tumeishi maisha ambayo ni ya kufinyiliwa, lakini leo
But today, God, we have come before you because you knew us before the time that we are in our mother's womb.
Mungu tumekuja mbele zako, maana unatujua kabla hatujakuwa katika tumbo za mama zetu, na ukasema una mipango mizuri.
And you said you had a good plan. I need that plan that you have been planning for my life.
Nahitaji ule mpango ambao umepanga juu ya maisha yangu.
I need that promise
Nahitaji ile ahadi
That promise you said through your word, let it be manifested in my life.
Hiyo ahadi ambayo ulisema kupitia kwa neno lako, wacha ionekane kwa maisha yangu,
Let it be manifested in my family.
wacha ionekane kwa familia yangu,
Let it be manifested in every area
wacha ionekane kwa kila kitu ya maisha yangu, Lakini kupitia kwa kusisitiza.
of my life. But it is through persistence. Persist.
Sisitiza.
Just lift up your voice. Lift up your voice.
Unaweza ukainua kinywa chako.
Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Jehova, tumekuja tena kwako. Tunahitaji asubuhi ya leo Bwana, tumekuwa watu wa kusisitiza. Tunahitaji mkono wako wa kipekee Bwana, ukapate kujidhihirisha na kuonekana. Wacha ukapate kushuka, wacha ukapate kuonekana, wacha ukapate kujidhihirisha. Ikiwa kuna chochote kile ambacho kimekuwa Bwana kinatuzuia kufikia hatima zetu, kinatuzuia kupitia baraka zetu, tumekuja kwako kurudi tena, maana wewe ni Mungu unaweza, maana wewe ni Mungu unasikia, maana wewe ni Mungu unaongoza, maana ni wewe Bwana unatenda. Ninaomba siku ya leo ukaachilie uweza wako, ukaachilie nguvu zako, ukaachilie ushindi wako. Kuna mambo tumeomba yakanenda miaka rudi, tumekuja kwako tunarudi tena, ili Bwana ukapate kutenda, ili Bwana ukapate kuonekana, ili Bwana ukapate kujitukuza. Yesu shuka siku ya leo, Yesu shuka siku ya leo. Tumejiachilia Bwana, tumejiachilia Masia, tumejiachilia mwana wa Mungu, tunajiachilia Mungu wetu. Tunajua unaweza kutenda, tunajua unaweza kufanya, tunajua unaweza kukumbuka. Wacha ukasikie mahitaji yetu, wacha ukakutane na sisi, wacha ukapate kujidhihirisha katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada wetu wa karibu. Tunajua Bwana, tunaposisitiza tunajua utatenda. Wewe Mungu wa Elijah, wewe Mungu wa Isaka, wewe Mungu wa Abrahamu, wewe Mungu wa Yakobo, tunakuita Baba, wacha ukaonekane, maana tunaposisitiza kuna mambo utafanya, kuna mambo utafungua, kuna njia zilizokuwa Bwana zimefungwa. Yesu utafungua, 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 Yesu utatenda. Roho wa Bwana tenda, Roho wa Bwana shuka, ninajiachilia ili Bwana wa mabwana ukaonekane, ukainuliwe Baba, ukatukuke Baba, ukaachilie ukuu wako, ili Bwana kanisa hili likajue huko Mungu anaishi, watu wakajue huko Mungu anatawala. We have come to persist, we have come to persist. Whatever belongs to us, whatever you have dedicated to us, this morning of time, my God, we are going to receive it. We are going to receive it in the mighty name of Jesus. Oh. Ndio Bwana. Father, we thank you and worship you. Sikia kilio changu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio changu Bwana, Changu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio changu Bwana, jibu maombi. Sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Sikia kilio chetu Bwana, sikia kilio, oh, sikia kilio chetu Bwana, jibu maombi. Thank you, Jesus. Thank you, Father. You are here this morning.
Uko mahali hapa asubuhi ya leo.
You want to give your life to Christ.
Unataka kupatia Kristo maisha yako.
That is the thing that you can do
Hicho ni kitu ambacho unaweza ukafanya,
that is worthy before our God.
ambacho ni kizuri mbele za Mungu.
You can come forward, we can pray together with you.
Waweza ukasonga mbele tuombe kwa pamoja, na Mungu anakubariki.
And God will bless you. You have been living a life of tarmac.
Umekuwa ukiishi maisha ya kuzunguka zunguka,
Just come forward.
songa mbele.
If there is none, God bless you.
Kama hakuna, Mungu awabariki. Pigia mtumishi wa Mungu makofi na uongeze zaidi ya baba yetu aliyeko juu mbinguni. Tumeweza kumaliza ibada yetu ya kwanza.